Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu katika kipindi chetu migogoro ya nyumba na ni usuluhisho wake, yani utatuzi wake. Bado tuko katika kuzungumzia, katika kipindi hiki tunazungumzia sababu za matatizo katika ndoa, sababu zinazoleta migogoro. Katika hadithi iliyopita au kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba mwanamke anapomuudhi mumewe hapa duniani, basi kuna mkewe kule akhera, kuna maneno anayasema kumwambia huyu mwanamke. Ni maneno gani hayo? Leo nataka tuyazungumze hapa uyasikie inshallah biidhnillah. Naam, mwanamke anapomuudhi mumewe kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba anatakiwa mwanamke asimuudhi mumewe hapa duniani, kwa sababu aelewe kwamba mwanamke huyu anayemuudhi mumewe ajue kwamba huyu mume huyu ana mkewe huko peponi, katika mahuri laini huko akhera huko. Anasema maneno haya, la tuudhihi qatalakillah, usimuudhi huyo, Allah akulani wewe kwa kumuudhi huyo mumeo. Fa innama huwa dakhilun ay dhaifun rahil, elewa kwamba huyo ni mgeni tu anapita. Yushiku an yufarikaki ilaina, anakaribia kuondoka huko uliko aje kwetu sisi, tunamsubiri kwa hamu. Kwa hiyo msitubabaishe bwana, msituudhi. Wana watungoja huko, wana hurul ain. Angalia Allah alivyowasifu. Nyinyi hapo mwasifiwa na hawa watu tu wapuzipuzi, eti mtoto ana mguu kama chupa ya bia, ndio sifa hizo. Angalia hawa wana wa huko wanavyosifiwa. Sio kama nyinyi si wazuri, mwazuri sana kwa hapa duniani. Na huko pia mtakwenda kuwa wazuri sana, lakini sasa sikiliza maneno haya hurul ain alivyosifiwa na Allah. Wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun, watoto wa peponi. Watu wanapewa tashjii, motivation, yani kwamba Mungu anasema kuna watoto kwa hurul aini kama vile lulu iliyokuwa kwenye chaza. We lulu unaipata hivi hivi, watu wanazama kweli mkondoni, wakosakosa na papa na nini huko, watu wazamia lulu. Mungu anawasifia watoto hao kahurul ain, yani kama vile wa hurul ain na hurul ain kaamthali lu'lu'il maknun. Na nyinyi pia mfanywa mifano, mtoto kama hurul aini mwanangu, ina maana huyo hurul aini ni topu. Sasa wewe muudhi mumeo hapo, utake umtawale umkere na nini, wana huko wazawajnahum bihurin ain, Mungu atasema na tutawaozesha mahuru laini, sio mmoja, wana wengi wako huko. Wewe fanya mchezo tu na mumeo hapo hapa hapa duniani, na ukimfanya mchezo mwenzio, wewe waona afai, mwenzio amtafuta huyo, mwenzio amtafuta babu. Naam. Kwa hiyo haya ni maneno yote ya kukutaka wewe mwanamke usifanye mambo ya ajabu kwa mumeo. Kaa na mumeo vizuri, mtii mumeo. Yaani kwa ujumla masala ya kumtawala mume ni masala ambayo hayatakikani au hayatakikani kwa mwanamke kufanya hivyo, kupenda penda, yani kutawala tawala tu yeye ndo mambo si yako haya, mambo ya mume. Lakini nao kuna wanaume wengine nao ovyo ndio wanafanya mpaka watoto watu wa kike wanafanyaje? Wanasimama kwenye sehemu ala sio zao. Kwa hiyo inakuwa sehemu ni yake, kwa sababu hakuna kusimamia nyumba. Watu wataka kula, wataka kuvaa, watu wataka kusoma. Jitu kazi yake kula mirungi tu, kula mirungi tu, kukaa tu kwenye mabao mo, kwenye madrafti nini, kwenye mapool, mambo ya haramu haramu tu. Unamsababisha mtoto watu anakwenda kupigana viteko na wanaume masokoni na nini. Tabu tu. Ndio maana Mtume akasema, ya maashara shabab man istataa minkumul baa falyatazawaj. Kumbe ulikuwa huna uwezo, umeolea nini? Si ungekaa tu ukala mirungi tu huko. Sikuamrishi ule mirungi, mirungi ni haramu, unafanya mambo ya ovyo. Mirungi yote katika vilevi, hata serikali haitaki mambo ya mirungi. Naam. Kwa hiyo qala taala, Allah anasema arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wanawake. Hili amelichagua Allah. Wewe wataka zaidi ya nani akuchagulie jambo mpaka ulione ni sahihi zaidi ya yule ambaye alladhi khalaqaka fasawaka faadalak fi ayi suratin ma shaa rakabak, yule ambaye amekuleta ulikuwa haupo, hakukuumba wewe nguruwe, hakukumba wewe mbwa, hakukumba wewe panya, kakumba ni mwanadamu mwenye heshima zote. Leo wakifa hapa nguruwe 50,000, milioni, wala hakuna chochote, wafe ng'ombe, lakini afe mtu mmoja, kitoto kidogo tu, wambia kimeuawa hapo. Angalia kasheshe lake. Ni ile heshima uliopewa. Chunga heshima yako na wewe. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume Allah ndio kaweka, ndio wasimamizi wanawake, na msimamizi ni yule ambaye anaangalia mambo yote pale nyumbani, mambo yote yamemzunguka. Wa hadha wa hakadha iktadhat hikmatullahi an yakuna dhalika, yani ndio mwenyewe Mungu alivyopanga hikma yake ndivyo ilivyo, kwamba mwanamume awe ndio msimamizi wa nyumba. Usipingane na Allah. La yusalu amma yafal wa hum yafalun, wa hum yusalun. Allah haulizwi analofanya, lakini sisi tutakwenda kuulizwa na anachofanya Allah, wala yakhafu uqbaha. Wewe kawa ni mu'min, mu'min wa haki wa kweli, basi nenda na aya hii, wama kana limuminin wala mu'mina idha qadha Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haitakikani, haimfalii mwana mu'min, mwanamume na mu'min mwanamke, kwamba Allah na mtume wake wamehukumu jambo lao, basi kwako wewe, kwa wao liwe ni khiari, yani wafanye, nikitaka nafanya, nikitaka sifanye. Hapana, Allah ashahukumu na mtume wake, kwa hiyo ni kufanya, lakini kinyume cha hapo utakuwa umemwasi Allah. Waman yasi llaha wa rasulah, yeyote atakayemwasi Allah na mtume wake, faqad dhalla dhalalan mubina, amepotea upotevu uliokuwa wazi mkubwa kabisa. Naam, kwa hiyo linatasaal, tuulizane, ma ra'ayuna law qada sayarata ithnan. Maana Allah ameweka mambo kiutaratibu kwamba mume ndio awe mtawala hapo, lakini wewe atakawe mtawala, vitakinzana hivi vitu. Hata kama mke mume ametulia, lakini kuna tanakudh, yani vina haviendani. Sasa tujiulize kwamba gari inaendeshwa na watu wawili, hii gari kweli itafika safari? Tutafika kweli? Madereva wawili, maana aliyewekwa hapo awe ni msimamizi ni mwanamume, awe ndio akutiiwa ni mwanamume, mwanamke awe chini ya mwanamume. Maana hapa kuna mwalimu mkuu na makamu wake, kuna mudir wa naibul mudir, ili mambo yapate kwenda. Sasa ikiwa wote ni wasimamizi, yani hapo wote hao wote, kila mmoja anataka amtawale mwenzake, kila mmoja anataka atuiwe na mwenzake, kweli tutafika? Ndio tukatoa mfano wa gari, madereva wawili, tutafika? Wakadhalika idara, madrasa, kwenye idara mudiri ni wawili, tutafika? Hapana, kuna mudiru naam na naibu mudir, aqalla minhu salahia, yani kwamba mudiru am yeye ndio kila kitu, alafu huyu naibu wake kidogo ana uchache katika nani utawala, ana mipaka yake ambayo hawezi kuingia, ni mipaka yule ambaye yuko juu yake. Na mwanamke naye ana mipaka yake. Mwanamume huyu ndio top, yeye kila sehemu, kila sekta katika usimamizi, lakini kuna haki zimewekwa pia, asiingilie haki za mkewe. Kwa mfano mambo mengine yanaleta vurugu, kwenda kuingilia mambo ya jikoni huko. Mwanamke ndio mtaalamu wa kupika. Leo umekaa jikoni kule, shekhe wangu, mara hebu umoto upunguze kidogo, mbona chumvi iko? Hayo hayakuhusu, hayo hayakuhusu. Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Kinachofuata hapa kuna kitu wa daulatun fiha malikani, taifa lenye wafalme wawili, patakalika kweli? Nchi yenye marais wawili, patakalika kweli? Watu wangekuwa hawalali, mnaambiwa mlale usiku saa 12 mwingie ndani, kizaazaa chake kilikuwa kiwezekani. Lakini hapa rais mmoja tu, mama yetu yupo mashallah, raha mstarehe. Lakini akitokeza mwingine naye ataka urais, maana huko kwanza utakuwa ni urais wa nguvu, naye atakaingia madarakani pale itakuwa ni balaa. Kwa hiyo Allah ameweka mipango yake, na sisi nasi tumeiga vile alivyoweka Allah ili utulivu upatikane. Kwa hiyo kwenye majumba Allah ameweka hivyo, walillahi almathalu alala. Tumwangalie Allah mwenyewe, Allahu wahdahu yasrifu hadha alkaun, Allah peke yake ndo anayeuendesha ulimwengu.
Wala ahadun yusharikuhu fi tasrifihi lilkaun, hakuna yote anayeshirikiana naye katika kuendesha huu. Qala Allahu taala lau kana fihima aliha illa Allah la fasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Yani kwamba miungu ingekuwa ni mingi, ardhi na mbingu vyote vingeharibika, dunia si kwa lolote, lakini yeye mmoja tu. Naam, hii Suratul Anbiya aya ya 22. Kwa hiyo hikma za Mwenyezi Mungu ndio zimekuja, mambo yakakaa hivi. Kwa hiyo kuna mulahadha kidogo hapa. Kuna watu ambao wanataka mwanamke awe kama mfano mwanamume. Hili ni jambo haliwezekani. Walaisa dhakaru kaluntha, yani ni jambo Allah, mke amemuumba kivyake, mume naye kaumbwa kivyake. Sote tuna mikono, tuna miguu, lakini ona kuna mambo mengine tuko tofauti, tena makubwa mazito ya msingi kabisa. Ametofautisha Allah na kila mmoja akampa kazi zake, na ndio maana kila mmoja kamweka kutokana na mazingira ya kazi alizompangia. Lakini leo kuna watu wanaitwa almaniyuna, hawa watu hawa ambao wanataka kupingana na amri za Allah, yani wanavyotaka wao ndio, wakati wao wenyewe wamekuja wameikuta dunia hii aliyeiumba mwenyewe Allah kashaiumba, kila kitu amekikuta. Wao wenyewe wamezaliwa na nini, leo wanakuja huyu aliyepanga mambo yake wataka kumchallenge. Huyu ndo mwanadamu. Mwanadamu ndivyo alivyo huyo. Inna Allaha, wanaona kwamba akhtaa lamma khalaqa almar'a bighairi sifati rajul, yani wanaona kama vile Allah amekosea alipomuumba mwanamke bila kumpa, hakumuumba na sifa kama za mwanamume. Yuriduna min Allahi khalqa almar'ati warajul mutasawiyaini fi sifati, wanamtaka yani mwanaume na mwanamke wawe wako sawa sawa katika sifa, lakini Mwenyezi Mungu sivyo alivyoumba, na yeye ndio anayeumba, ndio mjuzi wa kila kitu. Hakuna ambaye ni mjuzi zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpendwa dada yangu, usitake kumtawala mume. Tulia, alichokupangia Mungu kipokee. Yeye anajua kila kitu na anakupenda sana. Angalia, kuna mambo mengi angalia Mwenyezi Mungu anazungumzia mambo ya kuwatendea wema wazazi wawili, au tabu alizozipata mzazi katika mtoto wake, yani kumzaa na nini. Allah anawataja pamoja, wabili walidaini ihsana, wazazi wawili watendee wema, lakini kuna aya nyingine wanatajwa pamoja, alafu mbele kule Mungu anatoka anamwacha mwanamume anaenda na mwanamke, kwamba mama amekubeba wewe tabu juu ya tabu, dhiki juu ya dhiki, sijui miezi 9 kuzaliwa kwako, mpaja mpaja. Hii yote ni kutoa thamani, ni kuiweka ile thamani ya mwanamke. Mwanamke alivyokuwa ni muhimu hata katika kuwasaidia wazazi wawili. Mwanamke amewekwa mbele mara tatu, yani kama ni goli mwanamume kafungwa magoli matatu, alafu ndio anakuja kupata la kwake moja, kwamba hapo ameshindwa tu. Yani aambiwa mwanadamu mtu amsaidie kwanza, amtendee wema kwanza, ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma abuka, baba mama yako kwanza, kisha mama yako tena, kisha mama yako tena, kisha babako. Nafasi hii umepewa. Alafu na Allah alivyotaja kuhusu nini mambo aliyopata mwanamke katika kumzaa mtoto. Kwa hiyo huyu ndio akutendewa wema kwanza. Kwa hiyo lakini wanawake hawatosheki na yote hayo. Mwanamke umewekwa pale, mume awe ndo anasimamia mambo yako, kila kitu ni wewe. Sheria ya Kiislamu kila kitu unafanyiwa. Sheria ya Kiislamu imepanga kwamba mwanamke hata awe bilionia, sio milionia, bilionia, lakini ameolewa na mume ambaye ni maskini fakiri. Sheria ya Kiislamu imemlazimisha mwanamume lazima amlishe huyu mwanamke, amvishe huyu mwanamke, amtafutie nyumba nzuri ya kukaa huyu mwanamke. Kila kitu ni yeye. Ile hela yake hata kama iko pale aiona, haruhusiwi kugusa senti 5 mpaka mwanamke mwenyewe kwa ridhaa yake kwamba haya, mume wangu, chukua hii ukanunue vitunguu. Wewe mwanamke unataka nini? Mume kashakalifishwa mambo yote, kwa sababu wanaume tunawaambia kwamba wao nao wanatamba na kujikweza kwa hii arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, kwamba ndio kila kitu. Hapana, Tukiangalia kwa kina, hii ni taklif la tashrif. Ni taklifa hii tumepewa wanaume, sio ubosi na ubwana. Ni kwamba kila kitu anachokifanya mwanamke wewe utakwenda kuulizwa. Alafu sasa si mwanamke tu pale nyumbani, mkeo umezaa watoto 10, watoto 5, wote wale, kullukum raa wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mzigo wote kwa mume. Mume huyo, wewe umewekwa hapo, wewe ni mama, ni rai, utakwenda kuulizwa nyumba yako umekwenda nayo vipi hapo, umeitunza vipi na watoto hapo ndani. Lakini hatima yake mume ndio kuanzia wewe mwenyewe na wanao na kila kitu. Balaa hili lote, taklifa yote hii iko kwa mume. Wataka nini wewe? Uende ukahangaike. Wewe ni njiwa bwana, waletewa nyumbani, mbona unataka uwe kama kuku bwana? Iwe hakuna budi. Kwa hiyo bwana, tulizana hapo nyumbani, mume wako ahangaike. Usitake kumtawala. Lakini sasa cha kushangaza, kuna wanaume, kuna wanawake Mwenyezi Mungu waume zao amewapa kila kitu na anafanywa kila kitu, lakini bado atakaende China akafanya biashara. Wewe una nini wewe? Hapa lazima tutaulizana kulikoni. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho kupitia hii nini Kishki TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.